Juu yenu na amani. Sheria Sheria Sheria
Haipingwi. Haipingwi. Haipingwi.
Ninaona mko sawa kabisa vijana wangu kwa kazi nzuri. Hongera kwa kazi nzuri. Kangaso.
Ndiyo mkuu.
Kacharo.
Ndiyo mkuu.
Na huyu Bai yuko wapi? Na mbona simuoni hapa? Si ninawaulize na maana nyinyi ni viziwi?
Mkuu, Baya ametoka tangu asubuhi hadi sasa hajarudi.
Ni nani aliyempatia ruhusa atoke katika hema yangu? Ina maana kwamba sheria zangu zinapingwa?
Hapana mkuu, anadai yeye ana cheo kikubwa.
Baya, umetoka wapi? Na ni nani aliyekupatia ruhusa kutoka katika hema yangu? Baya, si ninaongea na wewe?
Nimetoka mawindoni mkuu.
Nimetoka mawindoni mkuu. Ni nini ambacho kitanithibitisha kwamba umetoka mawindoni? Hauna maaskari, hauna mikuki. Baya, nilitarajia ukaweze kuwa mrithi wangu, lakini hata hivyo ninafikiria kumteua nduguyo aliye tumboni kwa Kamche, mamako mdogo. Na hata hivyo nitajua mahali ulikotoka. Kagona.
Ndiyo mkuu.
Nataka unitabirie Baya alikuwa wapi.
Kagona.
Ndiyo mkuu.
Ningeomba unisaidie na mimi nikusaidie.
Saidie kwa lipi mkuu? Wewe mwenyewe tayari yangu, hali yangu ni hivyo tayari unavyo.
Kagona, najua ni jinsi gani unavyoteseka na hili swala zima la mapenzi. Kwa hiyo binti anaitwa Mapenzi.
Na umejuaje? Sidhani hata kama kuna siku nishaikuambia kuhusu hili.
Kagona, mapenzi hayafichiki. Na ningekuomba unisaidie kitu kimoja. Unajua fika ya kwamba mtu haruhusiwi kutoka katika himaya hii bila ruhusa ya mfalme. Na unajua kuwa nimevunja sheria ya mfalme. Kwa hiyo ningekuomba nenda paka mazoezini anakofanyika. Pengine mfalme akiulizia utabiri wangu, chochote nitakachoongea mwambie niko sahihi, na nitahakikisha Mapenzi yupo mikononi mwako.
Mkuu, anachokiri Baya kwamba ametoka mawindoni ni kweli.
Bahati yako. Singekubali, ningekuadhibu hata kama ni damu yangu. Singekubali univunjie sheria. Mnaweza mkaendelea na shughuli zenu.
Amani iwe juu yako.
Juu yako na amani. Karibu. Nikusaidieje?
Kwa tumekuja angalia mkuu kama yuko.
Ndio, utamkuta. Subiri kakuitie.
Milele na milele uishi. Amani iwe juu yako.
Juu yako na amani. Nikusaidieje? Mbona mmekuja kwa wingi kwa boma yangu?
Tulikuwa tumekuja kuuliza mkuu kama mpata kiamsha kinywa, kwa sababu sio vyema kukutangulia.
Nimeshakula. Mnaweza mkaenda na nyinyi mkakula.
Asante.
Kadir! Kadir! Kadir!
Naam, Malkia Kamuche. Heshima yako Malkia.
Shangazi, kwani mama alienda wapi?
Shangazi, kwani mama yangu alienda wapi? Na mimi shangazi, mama yangu alienda wapi?
Amani juu yako.
Na juu yako na amani. Shangazi, haina haja uniinamie, we ni mtu mzima kwangu. Vipi, watoto wamekula?
Wamekula.
Ondokeni, nataka kuongea na shangazi yenu.
Nenda ukaniitie maskari wa baa mara moja.
Heshima yako mwana mfalme.
Vipi, mbona hapa saa hizi? Kuna tatizo?
Hapana, ila ni Bi Malkia Kamuche anahitaji askari wako.
Vipi, kuna tatizo limetokea?
Hapana, ila ni ujumbe tu.
Kangaso na Kacharo, nendeni mumsikilize na msikawie.
Mnajua ni nini nilichowaitia hapa kwangu?
Hapana Malkia.
Ni takriban mihula miwili ya mavuno. Wanakijiji wanavuna akiweka manyumbani kwao. Sasa ninawatuma, nendeni nyumba baada ya nyumba, mkusanye mavuno yote mlete kwa ghala la mfalme, kwa maana ghala la mfalme halina hata chembe.
Kangoso na Kacharo, nini kinaendelea hapa?
Ndio mkuu. Malkia ametoa amri twende nyumba baada ya nyumba tukusanye mavuno tualete katika ghala la mfalme.
Hapana, haiwezekani. Wanakijiji watalima vipi? Alafu baada ya hapo mchukue mavuno yao muweke katika ghala la mfalme. Hiyo haiwezekani.
Itawezekana.
Haiwezekani.
Itawezekana.
Nasema haiwezekani.
Na mimi nasema itawezekana. Acha shobo, mtoto wa kiume, hayakuhusu mambo yangu na maaskari wangu. Nendeni nilikowatuma.
Nawe sija kuuliza wewe, sura mbaya kama mbuzi ya kafara. Nimuone mtu akinyanyua mguu wake hapa, aone kama sitaikatakata. Amani iwe juu yako mkuu.
Hakuna amani mahali hapa. Mbona nasikia kelele? Mke wangu, kuna nini? Kuna nini?
Mume wangu, kila ninapotoa amri mwanao bana ananikarapia na kutaka kunipiga. Nimetoa amri maaskari waende wakachukua mavuno wanakijiji waliovuna. Ananikarapia na kutaka kunipiga.
Baya, unapata wapi ujasiri wa kubishana na mamako mdogo?
Lakini baba,
Hakuna lakini wewe unataka kunipanda kichwani mtoto mdogo wewe. Kazungu.
Ndio mkuu.
Kamaji.
Ndio mkuu.
Kamateni huyu mbuzi, wekeni pale kwa seli mara moja.
Mama, kuna kitu nilikuwa nataka kukuambia ila naogopa.
Kitu gani mwanangu? Hebu niambie, usiponiambia mimi utaambia nani?
Mama, mimi nahisi nimepata mchumba.
Unahisi ama umepata?
Nahisi sababu mimi nampenda lakini hajaniongelesha. Lakini naamini ipo siku atakuwa wangu.
We mtoto wewe, umechizika na mapenzi kama jina lako. He, ni nani anayekuzuzua?
Ni Baya mama.
Baya? Baya huyu huyu wa mtoto wa mfalme?
Ndiyo.
Labda niwe mimi sijakuzaa, lakini kama mimi ndo nimekuzaa,